Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Kwa mara ya kwanza nasimama katika madhabahu hii. Wewe ulisema popote utapopita Roho wako atafanya kazi sawa sana neno lako. Mungu, wewe mwenyewe unajua jinsi ulivyo unaweza kuzungumza na watu wako. Watu hawa wanatamani kusikia kilichomo katika maisha yako. Nini Mungu unataka kusema? Sema asubuhi ya leo, sema na watu wako. Roho katawale, mafuta yako yakamiminike. Mungu kaseme na watu wako sasa na neno lako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Tunaenda kujifunza. Kabla sijasema somo, nijitambulishe. Naitwa Nestor Camillus Kapinga, ni baba wa watoto watatu na mke. Kwa hiyo niko mara nyingi Dodoma, ndiko huduma ipo. Mtumishi wa Mungu ni rafiki yangu wa karibu. Niona leo nije niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini juu ya madhabahu ni mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahuni ni mara ya kwanza, nikuja sana hapa. Naifahamu vizuri hili kanisa tangu linaanza, naliona hatua ya chini kabisa nilikuwa naona. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini tunamshukuru Mungu leo tumekutana tena katika hali ya madhabahuni. Lakini leo asubuhi ya leo tukajifunze somo moja linaloitwa roho bora. Roho bora. Danieli sura ile ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Danieli sura ya 6. Roho bora. Chukua sana ile andiko maana litakufaa. Danieli sura ya 6. Danieli sura ya 6. Biblia inasema ikawa ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme, na juu yao akaweka wakuu watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Tunazungumza habari ya roho bora. Tunapozungumza habari za roho bora, manake ni roho yenye hekima, yenye maarifa, yenye uwezo wa kufasiri vitu ambavyo tofauti na vile ambavyo vilivyokusudia ama vilivyozaniwa. Hiyo ndiyo roho bora. Roho bora maana nyingine tunazungumza kwa habari roho zenye uchaji wa Mungu. Roho yenye uchaji wa Mungu. Ndipo tunazungumza habari ya roho bora. Roho nyingine, roho bora ni roho yenye uaminifu. Roho yenye uaminifu. Roho yenye maadili, yenye uelekevu mbele za Mungu. Hiyo ndio roho bora. Bwana Yesu asifiwe. Roho bora yenye hofu ya Mungu, ilijawa hofu ya Mungu. Hiyo ndio roho bora tunaizungumza, yenye unyenyekevu. Sasa kipindi cha Danieli, wakati wa Danieli, Mfalme Dario alitafuta watu ambao watamsaidia kazi katika ile nchi. Alipokuwa ametafuta, tukaona kwamba mmojawapo akawaweka wakuu watatu. Ndani ya wakuu watatu akawemo Danieli. Tunapomzungumza Danieli, ni Danieli ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni nabii. Alifanya vitu vizuri sana wakati huo. Unapokuwa Akishakuwa tu labda waziri, ukimwambia twende kanisa, niko busy. Akishakuwa mkuu wa shule, twende kanisani, niko busy. Hapana, wewe ndio unatakiwa uwe na roho bora ya kuelimisha nchi, maana unapokuja kanisani unapata maarifa, unaweza kuwasaidia jamii. Ukimpigia simu, uko wapi? Ah, niko busy kidogo mkuu, mchungaji. Visingizio vingi, kwa sababu amepewa majukumu. Kwa sababu ni mkuu wa shule, kwa sababu ni diwani, kwa sababu ni mbunge, anakuwa busy na mambo ya kidunia, anaacha kuwa busy na mambo ya Mungu. Daniel alikuwa yeye ni liwali. Liwali kwa sasa tungeweza kusema ni moja wasaidizi wakuu. Wakati huo maliwali waligawanyika. Maliwali wakuu maanake ni sehemu ya ile baraza kuu la rais, ambayo tunaweza kusema ile baraza la rais, tunazungumza waziri mkuu yumo ndani yake, makamu wa rais yumo ndani yake. Sasa kiongozi huyu ambaye tunamuita Daniel, ndani yake alijawa na hekima, alijawa na roho bora. Ile roho bora ikaweza kusaidia jamii pale. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo hata viongozi wa kanisa, hapo ndipo tunazungumza na wazee pia, lazima wajawe na roho bora. Hapo ndipo tunazungumza na mashemasi, hapo ndipo tunazungumza na wachungaji, hapo ndipo tunazungumza na mshirika wa kawaida, lazima uwe na roho bora.
Amina.
Roho bora inatengeneza uaminifu. Daniel wakati wake alipokuwa amejawa na nguvu hii ya roho bora, kwa sababu kwanza Daniel ukiangalia ile nchi ni ya uhamisho, alikuwa anaishi katika nchi ya uhamisho. Walitolewa Israeli wakapelekwa Babeli. Walipopelekwa Babeli waliishi pale miaka. Sasa katika uaminifu wa Daniel, Daniel ni Mwisraeli, ile nchi ilikuwa ni nchi ambayo ni nchi ya ugeni, wanaishi pale. Kwa kuwa Daniel alikuwa na roho bora, akachaguliwa katikati yao kwamba utaweza kutusaidia. Unaweza kukaa katikati ya watu wengi, Mungu anakuchagua na akakuleta wewe kwa sababu ya roho bora ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho bora itakusaidia katika maisha yako. Roho bora itakusaidia upande uchumi wako. Roho bora itakusaidia jamii kutambue. Hata unaenda ofisini, unafika pale, unatulia, unaangalia watu wamejaa pale, mtaanzia wapi? Lakini kwa kuwa na roho bora, kibali kinapatikanika. Bwana Yesu asifiwe. Roho bora ina faida. Roho bora. Hapo ndipo watu wanapokosea. Kanisani anakuja, lakini roho bora haimo. Ndio maana kila siku anasikitika. Ndio maana kila siku ananung'unika. Roho bora haimo. Sitakaa sana hapa. Sifa za mtu mwenye roho bora. Sifa ya kwanza, namba 1, amejawa na neno la Mungu. Daniel alijawa na neno la Mungu. Amejawa na neno la Mungu. Unapojawa na neno la Mungu, hapo utakuwa utapata hekima. Neno ndio linakutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Unapokuwa na neno la Mungu, magonjwa hayawezi kushambulia.
Ibrania sura ile ya 4 mstari wa 12, nisomeni Ibrania 4:12. Neno la Mungu linafanya kazi gani? Haya,
Na Mungu linasema, maana neno la Mungu li hai,
ndiyo, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho.
Linachoma hadi kugawanyika nafsi na roho. Kazi ya neno la Mungu. Unapojawa na neno la Mungu, hapo hizo sifa tulizoziona katika hii Ibrania ya sura ya 4 mstari wa 12, huu ndipo utaona hizo sifa. Kazi ya neno litagawanyisha nafsi. Nafsi tunapozungumza nasema itagawanyisha nafsi. Watu wana mizimu, ile ni nafsi imo ndani. Sasa neno linapoingia linaenda kugawanyisha hiyo nafsi ya mizimu, inaingia nafsi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo mwambie mtu toka Jumatatu hadi leo Jumapili, ukimwambia ulisoma Biblia aseme sikusoma. Halafu ngoja niwaambieni watumishi wa Mungu, sisi tumenyimwa vitu vingi. Watu hawasomi Biblia. Biblia ndio utajiri. Pesa hizi hapa, elimu hii hapa, mali zozote, Biblia. Siku moja mke wangu akaniomba matumizi asubuhi. Kama kawaida wanaume lazima tuweke matumizi, sivyo bwana? Sasa mimi bwana nikamwambia kasome Mathayo 7:7. Akaniambia nimerudi saa 2 usiku, akaniambia kale Mathayo 7:7. Mathayo 7 inasemaje? Kwa sababu ya uvivu wa kuto kusoma Biblia hakusoma. Mimi pale katikati niliweka 20,000. Nikamwambia mke wangu kasome tu Mathayo 7:7. Tulilala njaa kwa sababu hakusoma Mathayo 7:7. Neno la Mungu. Neno la Mungu. Tulilala njaa. Angetii tungekula. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikimwambia kasome Isaya 66 atakimbilia, anajua kuna hela. Anajua kasa tayari nilishamfundisha. Na ni kweli mara nyingi sana nawekaga, labda nimebaki na 10,000 nitaweka humu. Na Biblia yangu ukiichukua watoto huwa naipenda, ndio hata hii na Biblia nyingi, lakini hii naipenda sana, alinipa babu. Hii. Naipenda mno. Nikimwambia nenda kanichukulie Biblia, achukue zingine, anachukua hii. Anaijua. Neno la Mungu lina nguvu, linagawanyisha nafsi. Mizimu inakimbia kwa sababu ya neno la Mungu. Wachawi watakimbia kwa sababu ya neno la Mungu. Unaogopa nini? Una neno la Mungu. Eti mimi sijalala, wamenipiga usiku, mchungaji wa neno lipo. Bwana Yesu asifiwe. Una shida gani? Soma Biblia, soma neno, jawa neno, tafuta neno. Isaya anasema kitafuteni kitabu cha Bwana, mkakitafute, mkakisome. Mnakaa tu, mnakaa tu. Ukiuliza Biblia hauna, ready made unayo. Mchungaji pekee, mchungaji niliwahi kukushuhudia, niliwahi kufukuza kanisa nzima.
Hauna Biblia, toka. Unafanya nini? Nina uwezo huo, sina shida na watu. Nina shida na wewe uende mbinguni. Nina shida na wewe umjue Mungu. Nina shida na wewe utoke kwenye mizimu. Nina shida na wewe ubarikiwe. Nina shida na wewe siku moja unajaza maprado hapo. Mimi hapa nikinyeshewa mvua ila wewe ukaendesha gari. Unajua sisi wachungaji tunalaza. Wewe ukiendesha gari na kapasa, huyu ni mwanangu. Yaani nafurahi. Mwenyewe tunanyeshewa mvua tunatembea, ila nikiona wewe unapita, sijui una ndege, hiyo ndege unaiona? Yuko mwanangu huko anatoka Dubai huko. Ameniambia hapa naenda airport, pengine atapata. Hiyo ndio furaha ya mchungaji. Mchungaji hana furaha nyingine. Yeye anaona kwamba wewe furaha yako wewe una ndege. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi wewe ni kumwangalia tu usiku umejaliwa, mchungaji vocha hapo. Basi yes, mtoto wangu amenipa kavocha, basi analala huko huko. Mungu mkumbuke huyu, Mungu mkumbuke. Sisi wachungaji sasa. Yaani furaha yako. Kaona mtoto yuko chuo kikuu sema, yaani umeona huyu mtoto wa mshirika wangu. Yaani huyu, yaani mtoto wa mshirika wangu yuko chuo kikuu. Ana furaha. Ndio furaha ya mchungaji. Sasa roho bora ikikuingia, haya yote yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Danieli tunamwangalia, huyu mwanaume tunamwangalia kwa sababu alikuwa na roho bora, yakafanyika. Dario akasema, wewe nitakupandisha. Katika hawa watatu wewe utakuwa mkubwa. Katika hawa wewe utakuwa thamani. Katika hawa wewe utawaongoza. Wewe utakuwa kiongozi wao, utawasimamia kwa sababu roho bora imo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya pili, mwenye roho bora amejawa na hekima na maarifa. Hekima na maarifa. Mwenye roho bora ana hekima na maarifa. Malaki sura ile ya pili mstari wa 7. Malaki sura ya pili mstari wa 7. Malaki, twende.
Na Mungu linasema, kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Rudia vizuri ile andiko. Kwa maana
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
ndiyo. Amen. Hapa anazungumza kwenye habari za makuhani, lakini mimi nazungumza kwa habari wenye roho bora. Imepaswa uhifadhi maarifa. Kinywa chako kinahitaji maarifa, kinahitaji hekima. Siku moja nikakutana na binti moja amependeza huyu, anatoka mama yake tunasali naye kwa ni Dodoma, kama si Dodoma ni hapa Mwanza. Dodoma. Amependeza. Yeye binti, si uokoke mchungaji. Hivi huu mwili wa kukaanga Yesu? Binti wewe uokoke. Sasa siku moja gonjwa likamkamata. Ameumwa, anaumwa, ana maneno yule ambaye hayana hekima, hayana maarifa. Sasa wakati anaumwa, yule mama yake, mchungaji, nenda kamuombe. Binti yule hana mwili wa kukaa Yesu. Wakati ameisha. Na mimi nikamwambia, amini jeuri, mchungaji jeuri. Ngoja niseme hivyo. Mchungaji, nisamee nimetumia lugha hii. Mchungaji jeuri, ili nimnyooshe. Mwambie huyu hakai mwili wake Yesu alishanijibu. Sasa na mimi siendi.